Mdogo mtu kipindi tunaishi naye, yani yeye aliwahi kupokea ujauzito na dada mtu hajajua. Ambaye napenda nikae naye mpaka sasa hivi, yani bado naongea naye tu sana tu. Ni
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Okay. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV, kwa mara nyingine tena tupo kwenye exclusive interview, tumekuletea yule mwanaume ambaye amefanya uhuni sana. Anakwenda kujitambulisha kwa majina mwenyewe, atakwambia kuwa na sisi muda wote ule ili kupata breaking news zetu zote zile. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kaka.
Ududu.
Inakuwaje?
Hatupo.
Niambie.
Anakupenda.
Unapenda mimi?
Ehe.
Aje sasa.
Kwani haiwezekani ukupenda? Mimi sina kupenda sababu leo upo nyumbani nini maskani tunapiga story.
Ataniambia nini mwanangu? Mwaka mpya umeshapita huu.
Umeenda hiyo.
Umeenda.
Kweli.
Tutegemee nini hapa mwaka mpya?
Kuzaa watoto wengi tu.
Kuzaa watoto wengi.
Kweli.
Inakuwaje uzee wengi? Baadaye useme maisha yanakuja afu unasema kuzaa wengi.
Unajua hapa kiunoni kwangu kuna watoto wengi sana.
Na ndio kila mtu anajua kama hapo kuna watoto wengi sana. Ila watoto bwana lazima waache kwanza hata kitu ambacho unaweza kusema baba amefariki ametuachia kitu fulani. Sasa unasema tu naacha watoto, atawaachaje sasa?
Hapo inakuwa sasa ni matarajio ya Mungu. Kwa sababu Mungu kashatupa uhai, katuhifadhia watoto wetu viunoni kwetu, yabidi tuwafyatue afu yajayo sasa. Yeye ndo anajua.
Aje sasa?
Hivyo hivyo, kwani wewe umewatupa au?
Mimi bado najipanga mwanangu. Maisha.
Maisha yapangwage tu, ujipange kimaisha. Na maisha yanakujaga, sema ni kutafuta tu, lakini yajayo hakuna anajua.
Okay, tuachane na hayo bana. Sasa hivi una watoto wangapi?
Yaani hapa sasa hivi ni watoto wawili.
Watoto wawili. Wa kike na wa kiume?
Wote ni wa kiume.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza ni Abdul.
Abdul. Wa pili?
Wa pili anaitwa Alois.
Okay, bana, kuna tetesi ambayo tuliwahi kusikia mtaani kwenu ya kuwa wewe umefanya tukio la kutisha sana hapa mtaani kwenu, umefikia state kudate na shemeji yako na kati mke wako ndo dada yake. Inaeleweka hiyo au ni misemo ya watu tu hapo mtaani?
Inawezekana, si unajua lisemwalo lipo. Na kudeti na shemeji sio tu, sisi ni mwanamke.
Mwanamke aje sasa?
Ni mwanamke, wewe unaweza kuanza swali kwamba ni mwanamke kiaje? Wewe ni dume, si ni mwanaume, mwanamke tu.
Hivi ningependa kutambua kuwa nani Teresa nani yako?
Teresa yule pale kasha kupiga story ni.
Nauliza.
Teresa yule ni mke wangu wa kwanza.
Ani.
Yaani yule pale ni mke wangu wa pili.
Inakaaje wakati Teresa na Ani mdogo na mkubwa?
Wasioelewa hiyo show akale sombe tu, hicho ni kisamvu. Lakini kama ni mkubwa na mdogo, shida ni story ndefu sana.
Sasa ilikuwa kwaje mpaka ufike kudate na shemeji yako?
Kuna maswali magumu ndugu yangu. Sema si unajua kipendacho la nyama mbichi, si ndio? Mi pale nilianzaga kumpenda Teresa. Teresa tumeishi kwa mahusiano muda tu, na hadi ikafikia stage nikamoa nini tukazaa. Baada ya kuzaa sasa mdogo wake roho ilikuwa haimpi. Mdogo wake naye akawa anajipendekeza nini maisha kama hayo, akaja kwenye mfumo.
Mshoboshobo nini?
Sio shobo kivile, sema nyinyi mnakujaga na swali zenu, naweza nikasema hivi afu kashangaa mwanamke mwenyewe kapinda pinda. Yeye sema tu kiufupi alinipendaga na yeye.
Alikupendaga.
Kipindi niko naishi na dada yake naye kajaajaa. Mwisho wa siku tukakaa kwenye mahusiano.
Sasa hapo sasa tungependelea kujua amekupenda nani, ndo aliyemchokoza? Wewe ndo uliyemwambia unampenda, wewe ndo aliyekuja tu kukwambia shemwe, mimi mwenyewe nakupenda bana?
Shi hiyo ngumu.
Aje sasa?
Hiyo ni ngumu kusema sababu naweza nikasema alijipendekezaga. Afu yeye akisikia habari mtandaoni nini anaweza kachukia. Lakini naweza nikasema labda tulipendanaga wote.
Mlipendanaga wote.
Yeah.
Ina maana hukujua kama ni shemeji yako?
Hakujua ushemeji hiyo sio shida. Hiyo sio shida shi. Unajua kujua kama ni shemeji nilijua. Ila sema si wanaume tuko hivi tu. Hata wewe hapo ulipo kusema eti unampenda mke wako sana ni uongo. Mdogo mtu akija hivi mfano, ndo shemeji sawa, umemuoa dada yake. Afu ndani mwako siku dada yake hayupo akakufanyia mitego mitego nini zile chuma ulete, wewe unafanyaje?
Mimi siwezi.
Kwa maana kwamba mimi najua ni shemeji.
Basi kumbe mimi sijiheshimu sasa, lakini ndo hivyo Mungu kajalia tushazaa.
Umewajalia mmeshaza. Oh. Sasa hivi bana, tuseme ya kuwa wewe ndio uliyemchokoza shemeji yako.
Ni kweli basi tuweke hivyo yani.
Sio tuweke, sema tu kweli ilikuwaje, sio tuweke.
Hamna sikia wewe, ndio maana nimekwambia story ni ndefu. Yeye yule pale shemeji kipindi naishi na dada yake, yani kiufupi si unajua kupita pita nini, kabla niko kwenye mahusiano tu na dada yake. Kuna vile vidalili dalili fulani alikuwaga anavionyesha hata wewe unavielewa.
Ina maana dada yake akiwa yupo anakuja chumbani.
Aso kuja chumbani bwana, macho yanaongea. Hata macho yanaongea tu. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta zile tuseme ni shobo shobo zile, unaweza ukamwambia ndio wewe shem nini 1 2 3 uwaga na kupenda zaidi, ukamdanganya danganya. Lakini unakuja kukuta yeye ndo alianza na VCS ya vyake.
Sasa wewe ulijuaje hisia yake kabla hajakwambia? Si unaona hapo mwanangu kuna kitu ambacho kinahitajika useme lakini hutaki kusema.
Basi tuseme kweli mimi ndo nilimpendaga hadi kuzaa naye, yani nilikuwa nimempenda na yeye.
Unajua hapo mpaka sasa sielewi.
Uwezo
Unasema kuwa uliona kwenye macho, macho yenyewe yanaongea, sasa inakuwaje tena wewe ndio umemchokoza?
hivyo ni vingi sasa, wewe unatafuta umbea mkubwa.
Okay, tuachane na hayo. Sasa hilo swala bana, familia ilipokeaje kama familia?
Familia kupokea hilo swala, familia yangu ya kwake.
Ya kwako kwanza.
Aya kwangu hakuna shida, mimi si mwanaume. Labda ya kwao ndo kulikuwa kuna kautata kidogo, lakini sema ni kama hivyo tu, nilikuwa nishatangulia kuchukua mkubwa mtu, mdogo mtu naye akaja kwenye mfumo. Sasa mdogo mtu kipindi tunaishi naye, yani yeye aliwahi kupokea ujauzito na dada mtu hajajua. Sasa ule ujauzito ndo uliletaga shida kiasi kwamba tetesi nini paparazi wakajazajaza mfumo mpaka mke wangu akajua. Baada ya mke kujua sasa ndo ikaja shida, yeye kaondoka, afu yeye mdogo mtu ikabidi aambiliwe kuwa inatakiwa tukupeleke kwa baba mwenye huyu ujauzito.
Sasa hivi swala la kutoa mahari ulifanyaje hapo?
Shehe, mahali kipengele, mahali ilienda kwa mkubwa tu.
Mdogo je?
Mdogo bado, si unaona watu hapo kwao.
Sasa hivi bana, kati ya bi mdogo na bi mkubwa yupo ambao unataka kuishi naye sana?
Hapo kipengele kujibu, sema tu acha tu imetokea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kitu kimoja. Unajua unapopenda wewe yabidi ndo uwekee nanga, sawa? Mimi mkubwa mtu ndo ambaye nategemea kuishi naye na nampenda, nataka kuishi naye. Ila na vile mdogo mtu alivyoja kwenye mfumo, na sasa hivi mimi naitwa upande wake, naitwa Baba Royce na naitwa Mama Royce. Mume wako ni nani? Wakimuuliza anasema mimi. Mke wako mwingine wa huyo mtoto wa pili ni nani? Ni fulani. Hapo penye sasa nikamtema. Ila kiukweli mimi mtu ambaye napenda nikae naye mpaka sasa hivi, yani bado naongea naye tu sana tu, ni Teresa.
Teresa.
Mama Abdul yani.
Ndio nataka sasa hivi mrudishe.
Sema jau.
Lakini tumesikia Kikwete walifanya kuondoka nyumbani kwao ukachukua jiko lingine eti.
Oh, umbea sasa. Wapo ni umbea wa ajabu.
Sio mbea.
Sasa mwanaume unaishije na mwanamke mmoja? Hapo ndo tunaitwaga masnichi. Kwa hapo unataka wao wajue kwamba nina mwingine mwanamke.
Kwani wao hawajui?
Yawezekana washajua, lakini kweli na kimanzimanzi fulani tu mitakati. Sema nyinyi nao mnasumbua na maswali maswali bana.
Sisi tungependelea kujua hivi sasa hivi wewe kwenye mahusiano sawa eh? Au tuseme kuchukua jiko, ushachukua hujachukua?
Jiko lingine hapana.
Lakini kwenye mahusiano
Wapo.
wapo, au tena unataka ufanye tena ni kama hivyo ulivyofanya?
Ile pale ni familia nyingine. Kama hii familia walinilea, ile pale ni nyingine, sijui ile uzao zikoje, lakini ni mtu ambaye nataka nikae naye kabisa ndani, nimrudishe, yani tukae. Na bado unambembeleza, yani siku atanielewa tu na siku hiyo mnamkuta. Ni Teresa Mama Abdul.
Mama Abdul. Sasa wewe mwingine ambao unasema mitakati naye.
Si hizo tu panchi panchi nini, mtu unaweza ukajisevia zako hata nje. Mambo yanakuwa yanakaa.
Yaani hapo wewe bwana, kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kuongea hapo, lakini mwanangu sema unataka ongee kama wahenga. Ha? Si ndio tuseme unataka ongea kwa mafumbo. Sasa elewesha mwanangu.
Hapo mwenye kichwa chepesi kashaelewa. Ila kama nyabovu wabovu, ila sema naoshaelewa. Mimi nakwambia hivi.
Nje kuna vimanzimanzi, macho macho nini, mtu uweze ukapita ukashindwa hata kutoa salamu. Wapo. Lakini mimi wake zangu niliozaa nao kabisa ni Tereza na Ani.
Sasa hivi familia ikija kuambia bwana sisi tunahitaji mrudishe Ani kama mama nani? Ndio nayo mama nani?
Ani Mama Rose.
Mama Louise. Wakikwambia familia yako kuwa bwana tunataka mrudishe Ani, utawaambiaje?
Sasa familia hapo si ni force. Kila mtu na maamuzi yake. Mimi kumrudisha Ani mpaka Tereza akae ndani kwanza.
Mpaka Tereza kaenda ndani.
Yeah.
Sasa ikitokea Tereza mwenyewe kakataa,
Basi si ni familia wote wakae kwao.
wote wakae kwa. Na Ani ndo kakubali.
Sema yule mama ananipenda sana. Ila sema kumweka ndani kabla dada yake ni vigumu.
Aje sasa.
Ni ngumu inatokea pale na milo yangu imesemaje, kwa sababu milo yangu inasema kwamba mpendepende tu nani Mama Abduli. Na mimi Mama Abduli ndo mke wangu wa kwanza, tuseme alonifyatulia kiumbe cha kwanza. Kwa yule pale ni mia mia kabisa, yani nitaforce she. Sasa yeye akikaa ndani Mama Abdul Tereza akikaa ndani hapo ndo yeye tena tunakuwa tushaweka vitu sawa. Yabidi sana nijue jinsi gani ya kupanga naye. Bwana yule mdogo wako vipi? Aweza kaolewa na mwingine mdogo wako. Yaani unakaa unampanga tu kiasi kwamba akubali ili nimchukue na nani tukae na nikae na wanawake wawili.
Ina maana kwamba Tereza akikubali unamchukua na Ani. Akikataa
Wewe wanakaa kwao wote sasa.
wewe sitakuwa umeshamweka Tereza ndani. Si ndo mnapanga kama mke na mme? Anakwambia kwa bana wewe si ndo unamwambia bana nataka nirudishe Ani. Akikataa sasa je hapo itakuwaje?
Siri zipo. Siri zipo. Si unajua hela ndo kila kitu. Kwa hiyo yani hapo anaweza kani, yani anajua. Mama Rose anajua. Na kuna vitu vingine tunaongeaga ni vya siri, yani anajua kweli kama dada yake yupo. Na yani hana kipingamizi mimi kumrudisha dada yake. Kwa hiyo yani hata nikisema nimweke Tereza ndani, yani akae kwa si vile vigarama garama vinasaidia. Na chemba zingine yani naweza kumtafutia hata nyumba au kuna nyumba za wasela nini, tukikutana tena unajaza.
Unajaza.
Unachapa.
Sasa familia yao kule kichachamaa kuwa hapa sasa unazoea.
Waniue.
Wakuue. Aje sasa.
Wananifyatua kama wanaweza risasi nini, kuna visu mapanga kama watalipa Warundi fresh.
Wanakuua. Na una lipi la kuambia mashabiki wako au mashabiki wa Baba Lao TV?
Kwa stori hii nitaomba wazidi kuifuatilia mpaka siku ile waione sherehe ya kumrudisha mke wangu wa kwanza.
Sasa kikatae.
Aweze akakataa bwana, ni mwanamke.
Okay, bana, kwa mara nyingine bana tumefikia kumaliza kipindi hichi cha leo. Tunakuomba kuwa nasi mwanzo mwisho kwa kupata breaking news zetu sana. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tupo na wewe muda wote, masaa yote yale. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.